Rais wetu apate baraka zote na ulinzi wa Mola. Nchi ameibeba na tunaenda, uongozi wake tunaupenda, kiongozi mwenye hekima, uzalendo na huruma, mbegu ya matumaini ameipanda. Nani kama mama? Nani kama mama? Kama mama, oh, nani kama mama? Heshima kwa mama, usiku na mchana najituma kujenga kesho yetu wa Tanzania. Thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Nani kama mama? Mama, Mama Samia, rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Naam, sasa nitaomba makofi mengi na vigelegele sasa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye!
Hadithi hadithi.
Babati oye!
Hapo zamani za kale palitokea baba na mama mmoja, walilea familia pamoja.
Mama wa Tanzania, heshima kwa mama.
Asante studio, asante sana studio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, karibu katika eneo hili na pasipo kupoteza muda na
Na tunaamini Mungu amekupa kibali cha kuongoza Tanzania. Karibu sana mama. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni taarifa ya halmashauri ya mji wa Babati ya utekelezaji wa mradi wa barabara ya lami kilomita 8.1, mradi wa kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri ya mji wa Babati ni mojawapo ya halmashauri 18 zilizopata fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia na kutekeleza mradi wa kuimarisha mamlaka za serikali za mitaa na maeneo ya mijini, Urban Rural Government Strengthening Program. Mradi huu ulitekelezwa na halmashauri 18 nchini chini ya usimamizi wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuanzia mwaka 2014 mpaka 2020. Mpango wa utekelezaji. Mheshimiwa Rais, mpango wa awali ulikuwa ni ujenzi wa kilomita 10.2. Aidha, usanifu wa mradi ulifanywa na mtaalamu shauri Howard Humphrey na usimamizi wa mradi ulifanywa na wataalamu washauri Data Consult awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi na Dutch Limited awamu ya pili hadi ya tano ya utekelezaji wa mradi. Usanifu wa kina ulibainisha kuwa kiasi cha fedha kilichotengwa kilitosheleza kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 8.1 ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua pamoja na uwekaji wa taa za barabara. Mheshimiwa Rais, halmashauri ya Babati imeweza kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya barabara urefu wa kilomita 8.1. Gharama za mradi ni fedha kiasi cha shilingi bilioni 12.1, ambapo kazi zilizofanyika ni ujenzi wa barabara urefu wa kilomita 8.1, ujenzi wa mitaro ya maji ya mvua, taa za barabarani 182 na njia za waenda kwa miguu. Gharama za usimamizi, yani mtaalamu shauri, kiasi cha shilingi bilioni 1.2 na kufanya jumla ya gharama za ujenzi kuwa shilingi bilioni 13 milioni 382 milioni 447,563 na senti 37. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulitekelezwa kwa awamu tano kutokana na upatikanaji wa fedha kulingana na matokeo ya tathmini, yaani P4R, iliyokuwa ikifanyika kila mwaka wa utekelezaji chini ya usimamizi wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara kwa awamu zifuatazo umekamilika. Mwaka 2014-15 ujenzi wa kilomita 1.6 barabara ya Goroa Sokoine ulianza tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2015 na kukamilika tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2016 na kiasi cha shilingi bilioni 2.6 ilitumika. Mwaka 2015-16 ujenzi wa kilomita 4.1 barabara ya Nyerere, Mandela, Masomapya, Mrombo, Hango 1, Hango 2 ulianza tarehe 6 mwezi wa 11 2017 na kukamilika tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2019 na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 5.6. Mwaka 2017-18 ujenzi wa kilomita 1.2 barabara ya Beo Gora 2 ulianza tarehe 24 mwezi wa 6 2019 na ulikamilika tarehe 24 mwezi wa 10 2019 na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Mwaka 2018-19 ujenzi wa kilomita 0.8 barabara ya Desere Usalama 1 Usalama 2 ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 2019 na ulikamilika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 1.1. Mwaka 2019 19-20 ujenzi wa barabara ya kilomita 0.4 barabara ya Mandela Sokoine ikijumuisha uwekaji wa slab wa mita 50 na taa 8 za barabarani. Mradi huu ulianza tarehe 27 mwezi wa 2 2020 na ulikamilika tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kiasi cha shilingi milioni 552,334,406 na senti 20 zilitumika kwa awamu hii. Hata hivyo, muda wa matazamio uliisha tarehe 24 mwezi wa 6 na mradi kukabidhiwa rasmi. Mafanikio. Mheshimiwa Rais, mradi umenufaisha wananchi wa mji wa Babati kwa kuondoa adha ya vumbi na kupunguza adha ya mafuriko katikati ya mji wa Babati na kuinua thamani ya ardhi katika mitaa ya Oysterbay, Nyungu, Mji Mpya, Babati mjini, Maisaka B katika kata za Babati na Bagara. Mradi pia umeongeza usalama wa waenda kwa miguu kutokana na kuwepo kwa taa za barabarani zinazoangaza wakati wa usiku na pia umewezesha muda wa biashara ndani ya maeneo ya biashara na makazi kuongezeka. Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kutupatia fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambapo awali wewe mwenyewe uliweka jiwe la msingi mwaka 2018. Mpango wa sasa, Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Mji wa Babati imeingizwa katika mpango wa uboreshaji wa miji, manispaa na majiji nchini TACTIC unaotekelezwa kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia. Halmashauri ya Mji wa Babati iko katika kundi la pili tatu ambapo kazi zitakazofanyika ni pamoja na ujenzi wa stendi ya mabasi, ujenzi wa barabara za lami mjini kilomita 5 na ujenzi wa mitaro ya maji ya mvua kilomita 8. Kazi inayoendelea kwa sasa ni manunuzi kwa ajili ya kupata wataalamu washauri watakaofanya usanifu, na kazi ya usanifu itaanza mwezi Machi mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, taarifa hii imesomwa kwako na mimi mtumishi wako Ana Emmanuel Fiso, kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji wa Babati, kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana, makofi mengi sana kwa kaimu mkurugenzi Ana Fiso, kaimu mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa Babati. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, baada ya kupokea taarifa hiyo, tunakuomba usogee kwenye eneo hili ambako utakwenda kufungua rasmi barabara yetu hii iliyojengwa kwa kiwango cha lami. Naomba tutulie. Waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, mkono ule, Mheshimiwa Waziri upande ule wa kushoto, Waheshimiwa mawaziri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa manaibu mawaziri, huku bado kuna nafasi, naomba kuna nafasi huku, naomba tusogee waheshimiwa wabunge, huko kuna nafasi, waheshimiwa mawaziri, tukae ili tuweze kupata picha nzuri kabisa. Mheshimiwa Angela Kairuki utamuongoza Mheshimiwa Rais kushika pazia. Nitakapohesabu 3 2 1, kila utakapokuwa unasogeza mkono wako wa kushoto na Mheshimiwa Rais atakuwa anasogeza mkono wa kulia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba sasa Mheshimiwa Waziri aweze kukuongoza katika tendo hilo. 3 2 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizindua barabara hii yenye urefu wa kilomita 8.1. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba niyasome maneno hayo. Jiwe la uzinduzi wa mtandao wa barabara za lami mjini Babati kilomita 8.1 limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 22 mwezi wa 11 2022. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, tuombe tena waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI umuongoze Mheshimiwa Rais kusogea kwenye eneo ambalo na kwenda kukata utepe kuashiria. Tunaomba tapita mkono huu wa kushoto ili tuweze kupata background ya eneo ambalo wananchi wameketi. Naomba waheshimiwa mawaziri tusogee, manaibu, waheshimiwa wabunge wote naomba twende kule upande wa kule ndani. Waheshimiwa wabunge naomba twende ukaonekane kaimu mkurugenzi. Nafasi iko upande ule wa kushoto wa Mheshimiwa Rais, kuna nafasi kubwa tu kwa maana ya picha ya kumbukumbu. Nami kwa heshima kubwa nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifungua barabara hii yenye urefu wa kilomita 8.1. Babati oye! Samia oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na kazi iliyokuleta katika eneo hili imekamilika, lakini kazi iendelee. Kazi iendelee. DJ, naomba sasa tuweze kuagana na Mheshimiwa Rais kwa wimbo mzuri kabisa ili wanababati waweze kufurahi. Naomba tulia kwanza Mheshimiwa Rais. Wakati anajiandaa cheza wa wimbo alafu nitakwambia
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
utulie. Yeah, endelea DJ kidogo. Tulia basi. DJ tulia. Tulia.
Mtazamaji wa TBC1, tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekwisha kukamilisha kazi ambayo imemleta hapa ya kufungua barabara hii ya kilomita 8.
Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba usogee, tusogee wananchi mlioko huko, naomba tusogee sasa. Tusogee tusalimiane na Mheshimiwa Rais, tusogee haraka haraka, tusogee. Tusogee. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia oye! Babati oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, tunaomba wasogee kidogo kwa dakika moja. Asante sana. Asante sana. Kwa kweli wanababati wamefurahi sana. Asante sana, na sasa wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa.
Kilomita 8 yenye mitaro ya maji ya mvua yenye taa za barabarani. Kwa hiyo Babati mji ni mji kweli kweli. Hongereni sana. Lakini kama mnakumbuka mwaka 2018 nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hizi. Kwa bahati nzuri leo nimerudi tena kuja kuzizindua. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini mbali na uzinduzi, kuna mradi mikononi tunauchakata ambao Babati mji mtapata tena kilomita 5 za lami. Tunataka mji wa Babati uwe mji kweli kweli, watu wafanye biashara zao kwa nafasi usiku na mchana, na mji uwe hadhi ya mji kweli kweli. Kwa hiyo mbali na barabara, huduma nyingine za jamii, elimu, umeme, maji, afya, yote tunaendelea nayo.
Ndugu wananchi, ni kuwahakikishia tu kwamba serikali yenu, mimi na wasaidizi wangu mawaziri walioko hapa na ambao hawako hapa, tuko kwa ajili ya kutumikia wananchi. Kazi yetu ni kutumikia wananchi na tutawatumikia kadri Mungu atakavyotuwezesha. Hasa baada ya kusema hayo, mengi zaidi mtayasikia kesho kwenye mkutano wa hadhara. Kwa hiyo leo itoshe kuwasalimia na mturuhusu tuendelee, tukajipange kesho tukutane uwanjani pale. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana na tumpungie mkono kama ishara ya kuagana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Babati oye! Sasa DJ tunaomba weka maneno ya kuagana na Mheshimiwa Rais.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Mama, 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 mama. Nani kama mama? Oh, nani kama mama? Heshima kwa mama kwa kazi kubwa anayofanya ya kuongoza taifa letu. Asante sana mama wa Tanzania, heshima kwa mama, Mama Samia ye. Tena thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima. Watanzania tunakupenda wewe.
Tunyanyue picha zetu za Mheshimiwa Rais wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa kuondoka, picha ziwe juu juu kabisa, wana Babati, na tupige makofi, ndelemo na vigeregere, tuagane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Lakini kubwa zaidi, kesho saa 2 asubuhi katika uwanja wa Kwala, pale ndipo ambako tutaongea na Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu sana. DJ, tuendelee na sisi wana Babati sasa tujiandae kwa wakati huu kuagana na Mheshimiwa Rais. Picha za Mheshimiwa Rais ziwe juu kabisa. Sauti itoshi hiyo DJ.
Ameipanda nani kama mama, nani kama mama,
Haya, tupunge mikono kuagana na Mheshimiwa Rais. Tumpungie mikono, tunaagana na Mheshimiwa Rais ambaye amemaliza kufanya kazi kubwa kwa siku ya leo. Ahadi yake kwetu ni kwamba tukutane naye kesho saa 2 asubuhi. DJ.